Use your gift. Kwa hivyo ningetaka ili ujinyanyue kidogo, nataka uweze kuwapigia walimu wote ambao wametufunza makofi mazuri. Tuanze, anza sasa kupiga makofi vizuri. Asante sana. Amen. Mungu ambariki na watende mema. Na sio kumaanisha ati kwa sababu nimechukua leo ati nimefikisha mwisho. Hapana, ni kumaanisha hakuna mtu aliyejitoa akaniambia kuna kakitu anaweza sema. Kwa hivyo nikasema wacha basi niweze kuchukua na niweze kuendelea. Ningetaka kusema tupigie Betty makofi, amefika lakini amechelewa leo kidogo. Amechelewa, sitakagi akichelewa, sijui ni kwa nini. Sijui kama leo sitaongea kuhusu those manifestation gift. Leo nitaongea biblical motivation, biblical motivation on how to use your gift, or biblical motivation to use your gift. Iandike tu hivi. Biblical motivation to use your gift. Unaweza tu iandika hivyo, ama kama kuna mahali pa kurekebisha utarekebisha. Kwa sababu tumekuwa tukiongea kuhusu vipawa na kusema ukweli tumeiongea ongea. Maybe wageni hawezi jua, lakini ambao wamekaa kaa wanaweza jua sana ya kwamba hii story ya gift tulianza tukiwa kanisa ile yetu mzee, na hata saa hii bado tunaiongea na hatuachi until tutosheke. Na ningetaka kusema ya kwamba kuna biblical motivations ambayo imesukuma sana ya kwamba mtu akubali kutumia kipawa chake. Na leo hii ningetaka tuone, unajua kuna watu wako na gift lakini hawatumiangi. Kuna watu wako na kipawa lakini kile kipawa huanga hawakitumii hata kidogo. Na leo ningetaka niseme ya kwamba kuna maandiko ambayo imesema tumia kipawa ambacho uko nacho. That is the meaning of that biblical motivation to use your gift. Kuna maandiko ambayo imekuambia tumia, use that gift that you have. Na mimi ninasemanga hivi, ukisikia mahali ambapo Biblia imekuambia fanya, fanya. Na ukisikia mahali Biblia imekuambia wacha, wacha. Biblia iko na hekima mingi sana kutuliko. I think Biblia imecontain a lot of wisdom and a lot of knowledge. Na ukiona Biblia mahali imekuambia fanya hii, ujue ya kwamba hapo kuna faida zake. Kuna faida zake. Na ukiona mahali ambapo Biblia imekuambia wacha, jua ya kwamba kuna result ambazo sio favorable to you. Kwa hivyo Biblia imekuambia use your gift. That's why we are saying biblical motivation. Kwa sababu ni Biblia imesema use your gift. Ningetaka tusome in the book of Romans chapter 12 verse 6 to 8. Sijui kutakuwa aje kwa sababu ningetaka tuweze kusoma sisi wote na sioni kama mko tayari. Mko tayari kusoma kweli? Ni kwa nini ninaona kama hamko tayari? Mko tayari? Haya, asante. At least asilimia kubwa imesema iko tayari. Tusome sisi wote. One to go. We have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is to prophesy, then prophesy in your accordance with your faith. Tuendelee. If it is serving, then serve. If it is teaching, then teach. Tusome hiyo ingine. Haya. If it is encouraging, then give encouragement. If it is giving, then give generously. If it is reading, do it diligently. If it is showing mercy, do it cheerfully. Bwana asifiwe. Sasa kuna kitu ninajua hamujaona hapo. Ukitaka kujua maandiko, kuna meaning inakuanga hapa juu, ijafichwa, na kuna meaning inakuanga imefichwa.
Wenye walisoma Kiingereza kidogo wanasemanga ati kuna literal meaning, sijui anga kuna nini. Lakini kimaandiko kuna what we say revelation ambayo iko hapa juu sana na revelation nyingine ambayo iko kwa kindani sana. Sasa ninataka turudi pale juu. Tuanze pale juu tena. Si mumeona hata tunaweza ifanya memory verse? Si mumeona hivyo? Si ni kitu mzuri sana? Nataka tuanze pale juu. Tusome tena na mkubali kutoa sauti, lakini tutasoma tu only that verse, then niseme kakitu. Hebu tusome tena. One to go. We have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is to prophesy, then prophesy. Some hiyo ingine. Haya. Tumeharakisha, nimeharakisha kidogo. Rudi tu hapo 6. Hatuna haraka, tuko kanisani mwetu. Tusome tena. We have different gifts according to the grace given to each of us. If is to prophesy, then prophesy in accordance with your faith. Tusome hiyo ingine. If it is to serve, then serve. Simama hapo. Then do what? If it is to serve, then do serve. Hivyo Biblia inakwambia do it. That is motivation. Is that not motivation? Bwana asifiwe. Kama ni kuprophesy, prophesy. Hivyo ni kama inakwambia kama uko na gift ya kutoa unabii, wacha kulalia. Ni kama inakwambia hivyo. Hiyo ndio hidden revelation. Kama uko na giving, na gift ya serving, then serve. Serve. You know now, serving is giving services. Na ile giving services is not all about you, it's about the others. Haufanyi wewe ubahatike, unafanya mwingine abahatike. That is serving. Kama wenye walipanga hii viti, pengine walikuwa watu wawili ama mmoja. Sasa ni watu wawili wameketia hizi viti. Ni watu wawili. Si ni watu wengi wameketia viti. Kwa hivyo hawakuwa wanapanga viti ili waketie. Walikuwa wanapanga viti ili wengine wabahatike. That is serving. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kama uko na kipawa cha kutumika, tumika sasa. Wacha kukiweka, tumika. Serve. If you have the gift of prophecy, prophesy. Sasa unaweka ya nini? Bwana asifiwe. Kule mbinguni hakutakuwa na kutoa unabii. Ukasikia kule mbinguni kuna mtu anasema saika. Saika. Biblia inasema Mungu asemaye, the Lord says. Ujue ni maongo, hayuko mbinguni, ako kwingine, hakuna hiyo. Bwana asifiwe. If you have that gift, use it now. That's why Biblia inakuambia kama ni giving, kama uko na gift of giving, give. Hallelujah. Kama uko na gift of leadership, lead. That is motivation, biblical motivation. Kwa hivyo hapo ni kama Biblia inakemea kutoweka kipawa. Kutoweka kipawa. If you have gift, don't keep it. Usikiweke. Reinhard Bonnke aliishi kusema ya kwamba hiyo gift sio medal. It's not a medal. It is a equipment to do work. Understand that one. Medal ni ile kitu unawepatiangwa umeishi kuweka kwako ama kwa ofisi. Watu wakikuja wanakuenzi. Wanasema ya kwamba huyu mtu ni mkimbizi. Kuna vile alipatiwa gift kwa sababu ya kuwin mbio. Kuna vile alipatiwa hii gift kwa sababu alikuwa na certain competition. That is medal. So that gift is not a medal. It is equipment to do work. So don't keep it. Usiiweke. Fanyisa kazi. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's not a medal. Kwa hivyo sasa unaweza shindwa unaiweka ya nini? Kama juzi nimeenda kununua vikombe, kuna wakati nilikuwa na hii kutaka katika kalenda yetu ya event, kuna mahali panasema ya kwamba katikati ya mawiki ambazo zimezalia tunafaa kuwa na fun Sunday, fun Sunday. Yaani kuwa na Sunday ya michezo. Amen. Si hapo mseme amina mzuri.
Yaani tushiriki ibada saa 6 iishe, tukule tukunywe, then tuase mambo ya fun huku. Amen. Na kuna vile nimekuwa nimeenda kutafuta vikombe, kile kamedo kale kanakaa ka kikombe. Mtu mwenye atawin anaenda naye, lakini anaenda Bwana asifiwe. Medo ni ya kuweka uishi ushindi wako, lakini gift ni ya kutumika kwa kazi. Are we together? Bwana asifiwe. Sasa si unisaidie kuambia mwenzako, kwa sababu ninaona hamunisikizi vizuri. Nataka unisaidie kuambia mwenzako usiweke hiyo kipawa. Haijamaanishwa iwekwe. Bwana asifiwe. Sasa ninataka niwaulize wenzangu na wasomi wenzangu, niwaulize, mumeona biblical motivation pale? Kunaye ama hakuna? Kunaye ama hakuna? Biblia imesema ya kwamba tumia ama imekuambia weka? Imesema nini? Tumia. Kama uko hapa na leo, ningependa sana kuzungumza hii na nizungumzie kanisa likiwa lote, lakini vile mumefika ni kumaanisha Roho Mtakatifu alitaka wewe usikie. Kama uko hapa and you have gift and you are not using it today, hear this, that the Bible tells you to use that gift. Hallelujah. To use that gift. Hallelujah. Sasa nataka tuisome mara kama tatu, alafu tena tuendelee. Na mimi kama ningeulizwa ningetaka kujua genius leo. Nijue genius ni nani? Eh? Unajua kuna watu wako na neema ya kushika mambo haraka. Mimi sijui kama niko kwa category hiyo, lakini mimi ukiniambia lazima urudie mara kama mbili ili nisikie. Lakini kuna mtu ukimwambia mara moja anaelewa tu na anarudia anasema, si ni hivi tu. Sasa ninataka nione kama unaweza keep in your mind. Uiseme kama maji siku ingine. Tunasoma kitabu gani? Tuanze na kitabu Romans 12:6, 7 and 8. Ambia mwenzako Romans 12, 6, 7 and 8. Hamsemi vizuri. Sana sana natakanga tumaringo. Sasa usiporinga ndani ya Kristo. Biblia inasemanga ya kwamba kama ni kuringa, turinge tukiwa ndani ya nani? Ya Kristo. Sasa nataka uiseme na maringo. Amen. Useme kitabu ni Romans 6, Romans 12, 6, 7 and 8. Wewe hauna maringo, tumia mkono. Unajua kuna wakati nilikuwa nasoma Bible school 1999. Usiengo. 1999 nilikuwa nasoma Bible school inaitangwa CB, ilikuwa inaitangwa hey. Ilikuwa inaitwa aje? Hata mimi sikumbuki. Ilikuwa ya Christian Church. Ilikuwa inaitwa CBR. Ilikuwa inaitwa aje? Mimi naona kama ilikuwa inaitwa CBR. CBR ni hii yenu? Hapana, ilikuwa inaitwa CBR. Ilikuwa inaitwa aje? Nikiendelea nitawakumbusha. Ilikuwa pale Juja. Kuna mtu alituambia ukitaka kusema kitu ingie vizuri, iseme na mdomo na ugeste. Fanya gesturing. Gesturing is a way of communication. Sasa nataka you say and you gesture. Amen. Tunasoma kitabu gani? Romans. Mimi gesturing ya usichukue yangu. Wewe fanya gesturing yako. Nataka tunasoma kitabu gani? Romans 12, 6, 7 and 8. Hapo kwa 8 unaweka and 8. Want to go kitabu gani? Romans 12, 6, 7 and 8. Inasema nini? Tuendelee. We according to the grace given to each of us. If your gift is to prophesy, then prophesy in accordance with your faith. Hiyo ni ya kwanza. Usiende ya pili. Nataka kwanza uishike hiyo. Nataka uishike. Tuko kwa Bible study. Kwa hivyo hatuna haraka. Bwana asifiwe. Hebu tusome kama mara nyingine bila kusimama. One to go. We have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is to prophesy, then prophesy in accordance with your faith. Kuna mtu anaweza irudia bila kuona? Kunaye mmoja? Kunaye mmoja? Hebu nione kwa mkono. Kunaye mmoja? Ni wewe? You can do. Ni nani anasema anaweza irudia bila kusoma? Ni nani? Haya, ni kumaanisha hamujaiva. Tuendelee. One to go. Haya tutoe. One to, weka, nataka uweke. One to go. Tunasoma kitabu gani?
Romans 12, 6, 7 and 8. Inasema we have different gifts according to the grace given to. If your gift is to prophesy, then prophesy according to your faith. Mumeiva. Hata nyinyi kwani nitashida nikipika. Mumeiva by faith. Amen. Na kama ni nani ameiva? Ni nani asikia kama imeiva? Hey, mikono iko juu mingi eh? Sasa ebu ondoa kidogo. Tufanye testing, microphone testing. Ni nani ataanza? Tuanze na Roni. Na utoe sauti. Mimi natakanga mtu wa sauti. Haya, jaribu kidogo. Makofi, makofi, makofi. Amen. Sasa si huyo tumpatie category. Kwa category ya gani? Ya genius, eh? Si ndio? Huyo mtu si yako sawa, understanding yake siko sawa sana. Sitakupatia mwingine. Wacha nikupatie hii ingine sasa. 1 2, tuende hiyo ingine verse 7. Verse 7 sasa ni wewe hii. Sema ni mimi hii. Si ni wewe sasa hii. Haya sasa wengine wamefurahi kwa sababu ni kadogo sana. Lakini jaribu. Haya, tuendelee. If it is to serve, then serve. If it is to teach, then teach. Ni nani atajaribu hiyo? Nani aya. Haya, tupatiwe na Waweru. Haya, ondoa. Simama tu. Thank you, makofi mazuri. Haya, tuendelee kwa hiyo ingine. Sasa hiyo ninajua mikono itapungua kidogo. Verse 8. Hii Ucheng jiandae. Haya, tusome 1 to go. If it is to encourage, then give encouragement. If it is to give, then give generously. If it is to read, do it diligently. If it is to show mercy, do it cheerfully. Nataka watu wanne. Nataka watu wangapi? Wanne. Nataka mtu wa kwanza, na nikisoma unasema nitarudia hiyo. Unachukua mkono juu. Nataka watu wangapi? Wanne. Tusome. If it is to encourage, then encourage, then give encouragement. Mtu wa kwanza achukue mkono. Thank you Rogoro. Haya, wewe ndio utarudia hiyo, na ninataka muisifuatanishe. Haya, hiyo ingine, if it is to give, then give generously. Nione mwingine. Thank you, thank you, thank you. Haya, nione mwingine. If it's to read, do it diligently. Ni nani mwingine? Pale. Thank you very much. Haya, tusome ya mwisho. If it is to show mercy, do it cheerfully. Nani na thank you. Haya, sasa nimeondoka kwa madhabahu. Nataka vile nimewapanga mrudie hivyo na nimeondoka. Tuanze na mnaisema with the power. If you don't have power, don't say it. Qualification ni kusema na nguvu. Aya, ya uondoe. Aha. Hapo kuna mahali mumeanguka. Keti. Nataka ukimaliza huyu mwingine ana suit kama ni fujo. Unaona fujo? Usawahi ona fujo? Sasa hapa ni kama ni fujo imeingia, sivyo? Haraka haraka zi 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 zi. Sivyo? Haya, tuendelee. Amen. Aha. Aha. Sasa nataka muifanye hivi ili sikawahi sahaulika. Ili sikawahi sahaulika. Nataka ukae mahali huko, lakini wakati wako ukifikiwa unakimbia hapa, unatuambia if it is to give, give generously. Then unarudi. Nataka unakaa kama ni wazimu imeshika hii kanisa. Umeelewa hivyo? Sasa nataka Rogoro tuanze tena. He, ninaona umesahau. Kwani unasahau haraka aje? Haya, kaa hapo, kaa hapo. Nataka unakuja hapa mbio na unafanya haya, haya, kimbia, kimbia, kimbia. Wakae, wewe sema. With hoof. Bio, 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 bio. Ay, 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 ay. Hapana, Hapana, yako hapana. Ya, sasa hata unatupa mikono hivi. Nataka unasema it is to show mercy. Show it. Bwana asifiwe. Are you getting? Biblia kuna mahali mumeona encourage Biblia ina kumotivate to use your gift. Si mumeona hivyo? Bwana asifiwe. Sasa wewe unatumianga kipawa chako aje? Unatumianga kipawa chako aje? Use your gift. Nataka uambie watu watatu, use your gift. Watu watatu, watu watatu. Make sure umepatia watu watatu. Bwana asifiwe sana. We sasa tumetoka hapo na nimeona time yangu imebakisha dakika kidogo sana na machini yangu imejam. Imeona kumedhuka. Amen. Ebu tusomee 1 Timothy 4:10 4:10 to 11. 1 Peter 4:10 to 11. Tusome. Want to go? That, yeah, kwani mumeenda? Haya, tuende. Want to go? That is why we labor and strive, because we have put our hope in the Lord, who is our Savior. I really don't know whether I have misquoted, but ninaweza, hebu weka Second Timothy tuone kama nime misquote. Kama nime misquote tutaendelea tu. Inasema aje? Imesema First Peter, ay, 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 tunaweka Timothy. Hebu weka First Peter, Second Peter. Ulikuwa umeweka First Peter beleni? Weka First Peter 4. Sijui Timothy tumeanzana na yeye na ni mapema. Haya, ni kama hii tuendelee. Each of you should use whatever gift you have received to us. Hebu mumeniwacha. Unajua bado uzee inanichenga chenga, eh? Uzee inanichenga chenga kidogo. Haya, tuendelee. Want to go? Each of you should use whatever gift you have received to serve others. We, hebu simameni. Wacheni hara. Bwana asifiwe. Gift yako si ya kujifaidi. You have been given that gift to serve others. Then to continue, as faithful steward of God's grace, it is various form. Haya, tuendelee. Verse 11 inasema aje? If anyone speak, they should do it so as one who speaks the words of God. If anyone serves, they should do it with strength and profit, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. To him be the glory and power of. Bwana asifiwe. Hapo kuna biblical motivation ya kwamba you use whatever you have. Sasa nimefikisha hapo. Na nikuambie hivi, nikuambie ya kwamba ni Biblia imesema, not pastor. Ni Biblia imesema tumia kipawa chako. And let me say this remaining minutes, kwa sababu ni kama hata sitamaliza kulay foundation. Wacheni niwaambie watoto wangu wa kiroho, kama ninaweza waita hivyo, na sio kuwapuuza, kwa sababu currently ni Mungu amenitunikia neema ya kuwa pastor mahali hapa, na hiyo sio kumaanisha ya kwamba mimi ni wa muhimu kuliko wengine. Ni kumaanisha ya kwamba ni neema ya kwamba kwa wakati huu ni mimi niko. Let me tell you people of God, kwa upendo, sio makanisa mingi mutaenda mkute pastor akiwaambia take this madhabahu and serve. Leo nilikuwa ninafikiria asubuhi, unajua saa zingine sijui ni kwa nini sijui kwa nini mtu akioga ndivyo revelations zinakujanga.
Hata watu wengi wanasemaga mimi nilipokuwa ninaoga wimbo ikakuja. Nikatoka kwa bathroom, nikatoka tu uchi, nikaenda kwanza kuandika isipotee. Mimi nikioga huanga ninawaza tu mambo twingi sana. Leo nilipokuwa ninaoga nilifikiria kama hawa watu wangu wanajua the opportunities that I have given them to serve God. Kama leo nimeona nimeingia kwa page moja yetu nikakuta mmoja ameandika pale ya kwamba tarehe 9 tuko na vijilisti. Sasa nikasema si kuna watu wanataka kuserve God. Is this not opportunity? Is this not opportunity? Bwana asifiwe. Si nimepatia Mama Wambui pamoja na vijana madhabahu ya Thursday, wawe wanakuja hapa wanaserve mpaka wanajihisi wametosheka. Is that not opportunity? Thursday niliuliza ni nani alihubiri? Niliuliza, nilikuja hapa nikauliza Aaron. Nikamuuliza Aaron ni nani alihubiri Thursday? Sikuona kwa social media. Akaniambia ni Ochieng. Na nikasema yes, yes, yes. Amen. We are here to serve God. Don't keep it. Don't keep that gift. Na mnajua sio wachungaji wengi watawaambia hivyo. By the way, wachungaji wanakufia kwa madhabahu. Hata anakuja akiwa na sukari ikiwa juu. Yaani ugonjwa wa kisukari ukiwa juu na anahubiri asubuhi, ibada ya asubuhi, ya katikati na ya kumaliza. Anahubiri zote. Ni heri ahubiri akishikiliwa. Lakini mimi ninakuambia serve God. Serve. You have opportunity. You have opportunity. Na nikiona your gift na inacha. Bwana asifiwe. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba if it is to serve, serve. Tukienda mbinguni nione umepatiwa uhai lakini hakuna taji, mimi nitaambia malaika malizana na yeye anikute kwa hii ofisi ingine. Na Biblia inasema ya kwamba kule juu kutakuwa na kupiganwa viboko. Msawahi soma hiyo? Msawahi soma hiyo? Ebu tafuta mahali panasema there shall be many stripes. Kutakuwa na viboko mingi kule juu. Mnafikiria ni mahali pa imani hivyo? Kutakuwa na viboko mingi. Ebu soma, iko ndani ya James. I think James 5. Ebu weka mahali kutakuwa na viboko mingi kule mbinguni. Nikiona ya kwamba malaika hajakucharaza vizuri, ninamwambia nibakishie 5, mimi niko na 5 nitamwekelea. Kwa sababu I gave you opportunity but you didn't serve. Bwana asifiwe. Hebu nitafutie hiyo, kutakuwa na many stripes. Amen. Are we together? Serve God. Wacha hivi tuko vituko mingi. Ati wewe unakujanga tu, hata hii kiti ilikujua. Una warm kiti kutoka asubuhi. Amen. Serve God. Na Biblia inaongea kuhusu diligence. Kuna mahali tumeomba. If it is to serve. Haya tusome. One to go. Sasa mnafikiria ninasemanga tu. Muone mahali kule mbinguni kutakuwa na viboko mingi sana. One to go. Then the servant who knows the master's will and does not get ready or does not do what the masters want will be beaten with many blows. Oh, hiyo hamtaki kusoma kwa sauti. Hamtaki kusoma kwa sauti? Hapana, hiyo mtasoma hata ni heri nifikishe hapo. Ni heri tufikishe wapi? Hapo. Hebu tutoe sauti. Ninaona vile mmekanyangia kwa sababu mnajua hamtumii vipawa zenu. Sasa toa sauti. Tusome sisi wote. One to go. Then servant who know the master's will or do want will be beaten with many blows. Ambia mwenzako kama hautumii kipawa tarajia hii. Hapana, utatoa sauti. Mwambie ebu figure, everybody a figure point hii ya chini. Beaten many blows. Kila mtu afigure point hiyo. Figure point na mkono wako wa kulia. Figure point. Sasa ukiwa umefiga point, hiyo ni kulia Beti kweli? Haya ni kulia eh? Ukiwa umefiga point, angalia neighbor yako hivi. Hivi kama exercise unafanya. Mwambie if you are not using your gift. Toa sauti, toa sauti. Toa aya yes. Hey, hey, toa sauti. Hebu fika point kabisa. Mimi sioni ukifika point. Sasa muangalie na kistyle hivi. Mwambie kama hautumii kipawa chako, expect this.
Sasa msomee hii ya mwisho. Mene, mene, mene. God bless you. Na Mungu awasaidie. In Jesus' name. Amen, amen, amen.